Somo letu ni sababu 10 za Mungu kukubariki. Sababu 10 za Mungu kukubariki, au sababu 10 kwa nini Mungu akubariki. Sababu 10 kwa nini Mungu akubariki wewe. Na leo tunaangalia sababu ya 7 katika hizo sababu 10. Na lazima tuziangalie zote. Sababu ya 7 ya Mungu kukubariki ni ili kuadhibu watu wanaolikataa jina lake na kuhamisha mali zao kwa watu wanaolicha jina lake. Neno wanaolicha sio wanaoliacha. Neno wanaolicha maana yake wanaolihofu jina lake. Kwa hiyo Mungu anayo sababu ya kukubariki. Hii sababu haitokani na bidii yako. Hii sababu ni very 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 unique. Haijalishi umesoma hii sababu. Mungu anapotaka kukubariki kwa kutumia hii sababu hii. Oh. Mungu akitumia hii sababu, kwa sababu nimekuambia katika zile sababu 10 anaweza kuzitumia zote au baadhi au chache kati ya hizo au nusu. Mungu akiamua kukupa mali kwa kutumia hii sababu hii hapa, haijalishi una haki, I mean haijalishi una qualification, haijalishi una elimu hiyo, haijalishi una ujuzi wa hizo mali, akitumia hii haki, I mean hii sababu, mali zinakuja, ni wewe utajua utafanyaje. Sasa sababu hii huwa Mungu anaitumia pale ambapo anachafukwa au anaghadhabika kwa watu wasiomjua Mungu wanavyotumia hizo mali. Mungu huwa anaghadhabika kwa watu wasiomjua yeye wanavyolitukana jina lake na huku wana mali. Narudia, Mungu hafurahii kamwe jinsi watu walivyo na mali alafu wanamtukana. Wapo watu wana mali wanasema hakuna Mungu. Wapo watu wana mali wanasema hakuna wokovu. Lakini sio hiyo. Ngoja niende ndani mnisikize vizuri zaidi. Wapo watu wanatumia mali zao kuwatoa watu kanisani. God is not happy. Wapo watu wanatumia utajiri wao kumzuia mtu asiende kanisani. Wanakuambia kama unataka nikulipe mshahara milioni 2, sitaki uende kanisani. Kwa hiyo kilichomshawishi huyu mtu akamwacha Mungu ni mali za huyu mtu. Mungu hafurahi kamwe. I don't know wananisikiza wangapi leo. Mungu hafurahi kamwe watu wanapotumia mali kumkejeli. Ndio maana ukisoma baadhi ya maandiko yanasema siku moja mfalme na nadhani Nebukadnezar kama sio Dario, mtaniangazia kwenye maandiko. Huyu mfalme alifanya karamu. Biblia inasema akaleta vyombo vyote vya thamani. Kama sio Dario, Nebukadnezar ni Belteshazzar. Nadhani mfalme Belteshazzar. So maandiko yanasema akaleta vitu vya thamani pale. Akaanza kula, akaanza kunywa na watu, na wakaanza kufanya mambo ya haramu. Biblia inasema Mungu akakasirika, akaja akaandika, kikatokea kidole kikaandika kwenye ukuta mene mene tekeli na pelesi. Issue haiko kwenye kutumia mali zao na kufurahia. Issue ziko wanavyotumia mali alafu wanalitukana jina la Mungu kwa sababu ya mali. God is not happy. Nataka msikize vizuri sana. Ninyi ambao mmeamua kuokoka na kumcha Mungu, Mungu ataitumia hii sababu kuwanyang'anya mali wale. Oh. I'm telling you, wapo watu wengi wametumia mali zao kuwakataza watu wasiokoke. Kuna mtu nishakupata taarifa sehemu fulani ambayo sitaitaja, aliwahi kusema atatoa mali fulani, kanisa fulani liondolewe pale wasisali. Just kitu kama hicho, na Mungu anaangalia mbinguni. Mnaposikiza vizuri nyinyi, natamani na hawa amke upande huu. Kuna mtu sitataja, lakini hapa hapa Dar es Salaam aliwahi kumfuata mtu mwenye eneo la kusali, akamwambia hawa warokole wananiguzi sana, nataka nikupe hela ya juu, nitaweka mradi wangu wote, lakini sitaki nisikie wanasali hapa. Ni mali anazitumia, Mungu asiabudiwe. Hivi vitu nataka niwaambie vinamkera Mungu, na kuna namna anavishughulikia. Na kama ulikuwa hujui anavishughulikiaje, watu wengi wanadhani ikitokea hivyo Mungu anatakiwa amuue yule tajiri. Wala sio njia Mungu anayetumia. Nimekuja leo kukueleza ipo njia Mungu anayetumia kwa wenye mali wanaolitukana jina lake. Na njia hii nitakuonyesha maandiko ya kutosha, ni kuwanyang'anya mali na kuwapatia watu wa Mungu.
Ukiona bosi wako anatumia mali zake kukukataza habari za Yesu, kama unajua Biblia na kama unahitaji, ni rahisi kuchukua cheo chake. You don't get it, you don't get it. Kama umepanga nyumba, mwenye nyumba anaitumia ile mali kumtukana Mungu wako kwa kusema kama umeokoka, mbona huyo Mungu hakupi mali? Kama unajua maandiko, ile nyumba ni rahisi ukaichukua ikawa kwako. Na ubili kitu ambacho najua watu wa mataifa hawataki kusikia, wataona kama nadanganya waumini. Mbona unawatia waumini tu moyo? It's a scripture. Ni andiko takatifu limesema. Okay, before sijakupa maandiko, hebu fikiria mtu anatumia mali kuondoa watu kwa Mungu. Atakusali nitakupa hiki. Alafu Mungu anaangalia. Usiende tena kanisani nitakupa hiki. Usiimbe tena, usiimbe tena. Usimwimbie Mungu, usimwimbie Mungu. Nitakupa hiki. Kwa sababu ya maisha magumu watu wanakubali. Mungu anaangalia. Usiolewe na yule masikini, achana naye. Nitakupa hela. Kwa nini? Sitaki mtu anayeimba imba pambio hapa akoe. Sasa watu wengi huwa mnachukia kwa mtu kama huyo na wanasema bora Mungu amfilisi. Mungu hamfilisi kiolela kama unavyodhani. Kuna staili anaitumia kumfilisi, na staili inakuja kuwahubirieni. Anamnyang'anya zile mali, anawapa watu wa Mungu wanaomhofu. Hii ni sababu ambayo Mungu anaitumia. Oh, yeah. Hii ni sababu ambayo Mungu anaitumia kuwabariki watu. Kwa inawezekana huna kitu kabisa. Inawezekana huna hata chanzo cha mapato, hata ujue kesho unafanyaje, ila kuna mtu kakorofisha asubuhi, jioni una kila kitu ndugu yangu. Na Mungu anapokutana na mtu kama huyo ambaye anatumia mali, Biblia sijasema wanaotumia mali wananunua magari yao, wala usionee wivu. Kama mtu anafanya kazi na hata kama hamjui Mungu na akapata hivyo vitu, usionee wivu, jua hilo wamefanya kazi zao. Mimi nasema wanaozitumia mali kumkandamiza mwenye haki. Kama watu wanatumia mali zao vizuri, mimi sina shida nao, wala usionee wivu. Sio kama naongea hapa. Usionee wivu, wamefanya kazi, wengine wana bidii tena kuliko wewe, acha watu wafaidi matunda ya kazi zao. Na tukisema mali zao zitakapoanza kutumika kuwa fimbo ya kusema kuna Mungu, fimbo usiende kusali, fimbo ya kuwazuia watu wokovu, fimbo ya kuwasema wachungaji. Kama mtu anapata mali, anakuwa na influence, anaitumia kuwashawishi watu kwenye mtandao kwamba wokovu au mambo ya watumishi ni mabaya, huyo mtu nakwambia watch closely, mali zinaenda kuisha sio muda mrefu. Mungu anachokichukia sio mtu asiyeokoka kuwa na mali. Mimi sidhani kama mnaelewa injili yangu hapa. Wala usiondoke hapa na mentality ukiona mtu amjui Mungu ukasema hizi mali sio zake. No, Mungu anachokasirika ni kile atakachokiact katika mali zake, kilicho kinyume na kanisa, kilicho kinyume na watumishi, zaidi kilicho kinyume na Mungu mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe, nimeongea sana. Twende kwenye maandiko. Mithali 13:22. Mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Kuna watu ambao hapo, kuna watu wawili hapo. Kuna mkosaji na mwenye haki. Kuna mkosaji na mwenye haki. Angalia, huyu mwenye haki kwa lugha nyingine anaitwa mtu mwema. Kule mwanzo, unaangalia kwenye skrini yako. Angalia kwenye skrini yako. Kuna watu wawili wanazungumza pale. Mtu mwema uachie wanaye. Mtu mwema na mwenye haki ni wale wale. Mtu mwema na uachie wanaye urithi. Lakini Biblia inataka kutuambia urithi anautoa wapi? Wewe umekaa hapo na uone hata kama una urithi. Ngoja nikwambie utakavyotoka. Mtu mwema uachie wana wa wanaye, yaani anawachia watoto na watoto wa watoto wake anawachia nini? Urithi. Unatoka wapi? Kwa mjibu wa andiko hili urithi unatoka wapi? Anasema na mali ya mkosaji. Kwa hiyo mtu anaanza kujiuliza, mimi niache urithi wa watoto na watoto wa watoto wa watoto wa watoto wangu. Mungu anatoa jibu, mali ya mkosaji huwa akiba. Maana yake hawa watoto wako wanaokuja, kuna wengine mko hapa, watoto wako utakao waacha, Mungu amewekea akiba ya hela ambayo wewe hujawahi kuiona. Kuna mtu ana hela za watoto wako yuko Canada. You don't get it. Kwa Mungu, kumbe kutenda mema ni akiba. Kutenda haki ni akiba. Hata kama hujapata wewe hiyo akiba inawekwa kwa ajili ya wajukuu na wajukuu wako.
Unavyoabudu hapa, unavyotenda matendo mema kwa watu, unavyowaheshimu watu, unatenda matendo mazuri, unatenda matendo kumtukuza Mungu. Biblia inasema kadri unavyofanya mambo ya haki, kadri unavyofanya mambo mema, kuna mtu mmoja kule anatafuta mali zitakazokuja kwa wanao. I wish uelewe, ila bado kuna watu wawili hapa. Kuna mtu anamcha Mungu, mwingine hakuna. Maandiko yanasema huyu anayemcha Mungu akiba yake huwa sio mali, akiba yake huwa ni matendo mema, akiba yake huwa ni haki. Alafu Mungu anakutengenezea kibarua usiyemjua. Huyo kibarua anakuwepo kule eneo jingine, anaweza kawa mkoa mwingine au nchi nyingine, kwa sababu ya matendo yake yaliyo kinyume na Jehova. Mali anazozikusanya ni za watoto wako na watoto watoto wako. Let me put in this way. Favor nyingine mnazozipataga nyie ni za wazee wenu waliomcha Mungu zamani. Unashangaa mtu anakuja hapa, haleluya, Mungu ni mwema. Yaani mimi nilikuwa nimekaa tu, akatokea mtu akaniambia ananipa mtaji milioni 20, sijui amenipa za nini, simjui. Kanigwa kwa wema aliofanya. Hujanielewa. Kuna wema ulifanywa either na baba yako au ndugu yako au nani. So lazima malipo yatoke. Mtu anatafuta mtu mmoja aliyezingua, inakuja mali kwako bila kuifanyia kazi. Rudisha andiko msome, wewe uelewe. Tusome wote, mtu mwema. Sasa huu urithi unatoka wapi? Ambaye alikuwa anaweka nini? Kwa hiyo anajenga nyumba, anajenga magorofa. Ngoja niwaambie neno, najua watu wengine hata liamini, ila wewe naomba ulia kwa hapo niamini. Kuna watu wanajenga sio nyumba zao, ni za wanao. Ngoja nijaribu upande huu. Nasema hivi, kuna watu wananunua viwanja si vyao kutokana na matendo yao walionayo kwa Mungu. Wanao au wajukuu. Wala usianze kusikitika. Ukilijua hilo andiko utakuwa at peace. Kuna vitu vinaandaliwa vya wanao, sio wao uliyeviandaa. Wakosaji. Utashangaa kuna wakati mwingine mwanao hata akiingia kwenye siasa, kuna wakati mwingine mwanao akiingia kwenye michezo, kuna wakati mwingine mwanao akiingia kwenye kazi, anapita pita kirahisi, unashangaa matendo yako huwa hayafi. Ndugu zangu, tendeni mema, watendee watu haki. Matendo mema hayafi, yatakuja kwa wanao, yatakuja kwa wajukuu. Vitu wanavyovitafuta watu vitakuja kwa watu wako. Pokea kwa jina la Yesu. Ngoja niwaambie kitu ambacho nataka uondoke nacho leo. Hakuna mtaji mkubwa kama kutenda mema. Ndio maana kutenda, useme mimi sina kitu bwana, nimesali. Don't be selfish. Usijiangalie wewe tu. Nimesali lakini sina hata gari, nimesali sina hata nyumba. Unavyotenda matendo mema, ndio Biblia inasema jiwekeeni hazina isiyoharibika. So kila haki unayoitenda, kila jema unalolitenda, Mungu hakuangalii wewe tu, anaangalia kizazi chako. Kubali usikubali, kuna mambo mnayapitia, wengine wazazi wenu, wengine ni wajomba zenu waliwatengenezea. Unashangaa unapita tu, afu unajiona mwenye akili sana. Hey, mnaweza kukaa sasa. Sasa mimi wana kibali changu. Kibali chako umekinunua wapi? Kibali chako umekinunua wapi? Mungu anasema mtu ukiwa mwema. Neno mwema maana yake ukiwa mtenda mema, unawaheshimu watu, unawapa haki watu stahiki zao, unamcha Mungu. Anasema kila unapofanya jema ni akiba benki. Najua tatizo tumehubiriwa sana ya kwamba tukitenda mema tutalipwa mbinguni. Mimi sija na injili kama hiyo. Mbinguni najua obvious tutalipwa, lakini kuna matendo mema yanatakiwa yawe fidia kwa watoto wako na wajukuu na wajukuu na vitukuu. Let me encourage you. Kuna watu wameondoka duniani hawajaacha benki hata 100 kwa watoto wao. Alafu watoto wao wanalia baba hajaniachia kitu. Listen, ungejua baba yako matendo mema aliyofanya ndio anakufanya uishi leo. Haujui tu. I understand kuna baba yako alipaswa kukuwekea pia vitu, material things.
I understand. Lakini baba yako mama yako kama walikazana sana kumwabudu Mungu, kuna watu wanaomba kanisani kila leo. Let me encourage you today. Kuna watu wanaomba kila leo. Unaondoka duniani watu wanaanza kusema ameondoka hajawachia watoto kitu. Yale maombi sio kitu. Wewe unataka, unaposema hujaacha kitu, unataka kufanya vitu vya kiroho ni fake. Unataka kufanya vitu vya kiroho ni havina value. Yale maombi ya yule mama yako alikuwa na kanisani anakesha analiwa na mbu, unasema sio kitu. Wewe unajua maana maombi? Biblia inasema ule wema aliofanya, kule kumcha Mungu alikofanya, ule wema aliotenda, yale mambo aliyofanya, Biblia inasema aha, Mungu anaangalia wanaye wako wapi, wajukuu wake wako wapi. Shika mwenzako mkono, mwambie tenda mema. Mwambie wewe tenda mema tu. Watendee watu mema. Mche Mungu, muhofu Mungu, omba sana, toa sana, akiba huenda isiwe kwako, wanao na wanao wa wanao wataona haya. Nataka nikufundishe maombi. Kama una mama yako ni muombaji, au baba yako au ndugu zako alikuwa muombaji, alikuwa anamcha Mungu na alitenda mema, aliishi kwa haki. Nataka nikufundishe maombi unatakiwa kuomba. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ndugu yangu huyu aliyeondoka, akiba aliniachia ya utajiri mkubwa, naomba watafute wakosaji waliokuwa na mdhihaki huyo mtu, nipe mali zao. Nataka nihubiri mwelewe, lakini bado hamuelewi. Kila tusi analotukana mtu wa Mungu ni mali. You don't get it. Rudisha andiko. Soma wote, soma wote kwa nguvu. Mtu mwema. Wana wanaye ni watu gani? Wajukuu. Anawachia nini? Aha. Okay. Hii akiba inatoka wapi? Na hii akiba inaenda kuwa urithi wa nani? Kwa hiyo mtu mcha Mungu anapokuwa na mcha Mungu, alafu pembeni kuna yule mkosaji, wanarusha maneno, kaone aka kalokole, ni hela hiyo. Ukoo wako kama una mtu kama huyu, pokea. Ndio maana watu wangekuwa wanajua panapotokea kwenye familia au kwenye ukoo kuna mcha Mungu, huyo mtu ni lulu sana. Huyo mtu ni lulu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, mji ubarikiwa kwa mbaraka wa mwenye haki. Tafuta ndio katika Mithali. Mji ubarikiwa. Neno mji sio town. Neno mji ni malago au familia. A family. Ndio maana nasema mji wa fulani, mji wa fulani. So mji unabarikiwa, mji, a family. Haibarikiwi kwa mtu aliyeacha hela. Hiyo ni kanuni ya dunia. Ila mji ubarikiwa kwa mtu mmoja mwenye haki. Huyu. So Mungu akiangalia matendo yake, upande wa pili akaangalia matendo mabaya aliyokuwa yanamfuata, anageuza kuwa hela. Ai, ai. Sio niongeje hapo. Kama unatenda mema, endelea kutenda. Kama unaomba, endelea kuomba. Kama unahubiri, endelea kuhubiri. Kama unatoa kwa yatima, endelea kutoa. Kama unafanya kanisani, endelea kufanya kazi. Kama wewe ni mhudumu, endelea kufanya. Unachokifanya wewe, vizazi vyako vitavuna mali. Mithali 11 mstari 11. Maandiko yanasema mji utukuzwa. Mji utukuzwa. Maana yake uinuliwa. Mji unakuwaje juu? Kwa mbaraka wa mwenye haki. Bali mji upinduliwa kwa kinywa cha mwovu. Sasa kuna miji miwili, kuna mji wa mwenye haki na kuna mji wa mwovu. Ni mbaya sana kuwa kwenye familia ambayo kiongozi wa familia ni mwovu. That's why kuna watu leo unaona, naomba niongee so deep na itawagusa baadhi ya watu wanaosikiliza hapa. Ndio maana unashangaa mtu anainuka, anakuwa waziri, anakuwa nani, ana paralyze ghafla, mali zote zinaondoka, zinaenda kwa watu wengine. Ni Biblia, maana yake huu ni mji wa mwovu. Aliwanyima watu dhuluma, aliwanyang'anya watu mali zao, watu walifanyia kazi, hakuwapa hela zao, watu wamedai mishahara, watu wamekula mishahara yao. Biblia inasema anapofanya mambo haya anaua familia yake. Unashangaa anatumbuliwa asubuhi, ananyanyuliwa kijana ambaye mtu hajamtegemea, anakuwa pale. Unapokuwa unatenda mambo mabaya kwenye jamii, unaiua familia yako. Unapokuwa Mambo ya Mungu unaiua familia yako. Na sijajua watu wa familia wanafikiri wanachokifanya kinaishia pale kwao. Kina affect your generation. Sasa Biblia inasema kuna watu wawili, kuna mmoja ana muovu, kuna mwingine mwenye haki. Mmoja anailetea familia yake baraka. Mmoja, rudisha mstari uone. Kuna miji, kuna watu wawili hapo ambao wanaongoza miji. Nimekwambia miji is a family. Mji utukuzwa kwa baraka mwenye haki, bali mji upinduliwa kwa kinywa cha mwovu. So kuna mtu anaongea ujinga tu. Kuna mtu anatukana. Hamna manabii, hakuna hili, hakuna mtumishi, yule mtumishi feki, yule mtumishi feki. Are you sure ni feki? Kama mtumishi ni feki na ukasema ni feki, unapona. Lakini kama unasema ni feki na sio feki, umepindua familia yako. Na leo kuna watu wanasafa kwenye familia leo. Kuna watu wanasafa kwa sababu ya mdomo wa mama yake alikuwa anaongea juu ya Mungu. Wanajaribu kufanya hili mambo yaende. Wanajaribu kuolewa ndoa haziende. Wanajaribu kufanya hivi, baba yako alikuwa anaongea nini, mama yako alikuwa anaongea nini? Kiongozi wa ile familia alikuwa anaongea nini? Biblia inasema kinywa wanacho comment. Ndio maana wewe makini hata kwenye mitandao, unaya comment juu ya mtu, kama huyo mtu unaye comment ni kweli, you are safe. Lakini ukicomment kitu na si kweli, umeharibu familia yako. Sasa unashangaa mali zao zote, unashangaa vitu vyote vinakuja, unashangaa inatokea kesi za ajabu, mambo yanatokea, vitu vyote vinaondolewa, vinaenda kwingine. Hili andiko litimia kwa sababu Mungu alisema pakiwepo mwenye haki, wakosaji watanyang'anywa, wataletwa kwao. Na watapewa watu gani? Watapewa hadi wajukuu. Sasa tatizo letu sisi ni so selfish. Tunataka nikifanya kitu kizuri kwa Mungu, Mungu anipe mimi, Mungu anipe mimi. No, Mungu is so generational. Ndio maana nimwambia Abraham, nataka nibariki uzao wako, sio wewe tu. So Mungu akuangalie wewe unapokuwa selfish utaharibu ukoo wako mzima. Mungu akuangalie kama anaangalia wewe na vizazi vyako vinavyokuja. Ukifanya ujinga hapo unaharibu wote walio mbele. Sasa na mmoja wapo ya kanuni ya Mungu, huwa anamwangalia mkosaji ambaye Biblia katika kitabu cha Mithali 11 anasema ana mdomo. Rudisha hapo uone mdomo. Na ndio maana wazuiaga kucomment. Ukicomment mtu ni mchawi akawa mchawi, you are safe. Lakini ole wako comment ni mchawi na ni mcha Mungu, unaua familia yako. Usiwe mwepesi kucomment vitu. Don't. Leave it to God. Ona huyo mtu alivyoua familia yake, angalia. Mji utukuzwa kwa mbaraka mwenye haki. Kuna mtu mmoja Biblia inasema ana haki, Mungu anakuja anabariki familia yote. Na kuna mmoja anapindua. Neno kupindua, ndugu zangu, huwa nawafundisha msome Biblia kwa kutafakari, kwa kutumia kitu kinaitwa lugha ya picha. Neno kupindua lazima utengeneze picha ndani. Kupindua maana yake ni vice versa. Maana yake hii familia ilikuwa juu, leo maskini. Ndio maana tuna familia nyingi walikuwa matajiri, leo maskini, kwa sababu kuna kitu kimepindua. Huyu mtu alikuwa anaongea nini? Ulipopata cheo ulikuwa unaongea nini kwenye jamii? Na mbaya zaidi ulikuwa unaongea nini kwa huyu mwenye haki? Yasema mji upinduliwa. Kwa hiyo familia ilikuwa juu, alafu inakuja juu, inakuja chini. Alafu Biblia inasema kutukuza. Neno kutukuza maana yake ni kuinua, kama ujumbe na kutukuza. Kutukuza ni kuweka haya. To lift higher ni kuinua. Kwa kuna vitu vimefanyika. Kwa hiyo mji huu mwingine wa kwanza ulikuwa chini, alafu huu wa chini ulikuwa juu, alafu vikapinduliwa. Kilichopindua nini? Ni haki ya huyu, na kilichopindua nini? Ni uovu wa huyu. So kuna namna Mungu anakubariki si kwa sababu umefanya kazi. No. Na hii lazima niseme, sifundishi hivi mwa vivu. Nafundisha kama ilivyoandikwa. Kuna vitu Mungu atakupa sio kwa kufanya kazi, kwa sababu hata katika kufanya kazi kwako vipati. Wengine mna juhudi sana, sio kila mtu ni mvivu hapa. Wengine mna juhudi sana, nothing to show. Lakini Biblia inasema kuna sababu Mungu atakuja kukupa, anaangalia katika chochote ambacho nakifanya, yule muovu kafanya nini. Kama muovu amenena mabaya juu yako, juu ya unavyomcha Mungu, jinsi unavyomwabudu Mungu, kama kuna mtu amenena mabaya, Biblia inasema hiyo sababu Mungu anamnyang'anya mali. Okay, labda hujaelewa. Twende kitabu cha Mhubiri. Niendelee au tumechoka? Wangapi wanasema tuendelee? Nione mkono. Apendaye mafundisho. Mhubiri 2:26. Niweke Kiswahili bado tunaweka NIV. Kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha. Kwamba neno kumridhia ni kumkubali. Kwamba mtu ambaye Mungu amemkubali humpa nini? Humpa hekima, maarifa na furaha. Bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kukuta, apate kumpa huyo ambaye Mungu alimridhia. Hayo nayo ni ubatili na kujisha upepo. Nipe NIV utaelewa vizuri. The person who pleases him, God gives him wisdom, knowledge and happiness. But to the sinner he gives the task of gathering and storing up wealth to hand it over to the one who pleases God. I think imekaa sawa now. Then anamalizia, this too is meaningless and chasing after the wind. Anasema kuna watu ambao wana maisha ambao ni meaningless, ni kama kufukuza upepo. Ni wale ambao wako kinyume na Mungu na wanakusanya mali. Biblia inasema mali zao zitaondoka kama kufukuza upepo. Nao zitaenda wapi? Rudi pale. They are storing up wealth To hand it over to the one who pleases God. Maanake wanatoka wanaenda kazini, wanapokea vyeo, juzi kapokea promotion, si hela yake anakusanya. Biblia inasema ni ya mwenye haki. Oh, pande huu, ho. Naomba niongee katika lugha ya kawaida na misemo ya kawaida utanielewa. Kuna mtu leo anachakarika, anatoka ndani anaenda kwenye madini, anakusanya faida. Biblia inasema si zake, ni zako. You don't get it. Ngoja nijaribu hapa. Mtu akiniudhi na ni maskini na msamehe bure. Nataka uondoke na msemo leo. Akinifanyia vibaya na ana mali na msamehe kwa mali. Umeelewa? Kwa sababu Biblia inasema wenye mali wanapotafuta mali na wakawa kinyume na Mungu na wacha Mungu, mali zao zinahamishwa, zina transfer kuja kwenye haki. I decree, I declare. Mtaanza kuona majibu. Nishawaambia mtaanza kuona majibu mwezi wa pili. Sijui kama unakumbuka, wangapi wanakumbuka? Nilisema mwakani mwezi wa pili mtaanza kuona majibu. Ninaomba kwa jina la Yesu, wale wote waliokuinukia, wanaokutukana kwa ajili ya Mungu, unakesha wanatukana, unamcha Mungu wanadhihaki, unafanya hiki wanasema, unafanya kile wanatukana, wanasema wewe maskini, Mungu wako yuko wapi? It's time now. Mungu achukua alivyokusanya wakupatie wewe bila kutaka. Keti. Watu wanajiuliza how? How? My dear, Mungu ana njia zake. Ngoja nikutajie njia ambazo nazifikiria, lakini Mungu hawezi kumfikiria njia zake na nyingi. Hizi tu ni zile nazozifikiria. Nitaje baadhi? Kwa mfano, mtu anamdhihaki Mungu wako na ana mali. Sawa? Nawaambia baadhi ya majumba, mambo nimekuwa kwenye maombi nafunuliwa baadhi ya vitu kama hivi. Baadhi ya majumba yatakuwa hayakaliki kwa sababu ya nguvu za giza. Tunaenda kwenye wakati, unajua naongea kama story, but time is coming. Wewe endelea kukua na hizo nguvu za Mungu, sio hasara. Upako sio hasara. Nguvu ya Mungu sio hasara. Maombi sio hasara. Wewe kaa na maombi yako. Waache na pombe zao, waache na bangi zao, waache na mambo yao mabaya. Wewe kaa na Mungu wako. Waache na ufuska wao. Wewe kaa na maombi yako. Time is coming. Biblia inasema katika Isaya 60, giza litafunika dunia. Wataenda kwa waganga, waganga wawasaidie. Nguvu za giza kila eneo. Atakwambia wewe mlokole njoo kaa humu ndani. Mali hazijahama hapo. Utaanza kuona mambo taratibu. Kwa sababu Biblia inasema katika Isaya ya kwamba katika siku zile za mwisho dunia itaifunika na giza. I mean dunia itafunikwa na giza, lakini wale wa Mungu nuru itaangaza upande wao. Unajua sasa hivi haonekani heri, wakati unakuja ambao utaitwa heri wewe unayesali. Hapo ndo watu wataanza kusema kila kitu asimamie huyu. Itafika sehemu hata kwenye utawala wa jamii watu watakuwa wanasema no, tunataka yule aliyeokoka. Oh, it is coming. So Mungu anasema wao wanachokifanya. Listen, watu wanapojenga majumba, wanapofanya kila kitu, acha wivu. Unaonaje wivu kwa mali zako? Hawaelewi hawa leo hawa. Wanajaribu hapa, mko vizuri. Na nyie mko vizuri hapa. What I'm saying, unaoneaje wewe unaweza kuwa na gari lako ukajionea wivu? Sasa kuna watu wanakutengenezea vitu afu unaonea wivu. Ni vyako. Rudisha andiko letu la Mhubiri katika message kama umeipata. Hebu tuone kitu hapo. Anasema God may give wisdom and knowledge and joy to his favorites. Are you God's favorite? Aha. Anasema but sinners are assigned. Kumbe amepewa assignment bwana. Hey, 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 hey. Hallelujah! Nimependa hiyo. Kumbe watu wamepewa assignment bwana. Waende wakafanye biashara. For who? Somebody shout for me. Na Biblia inasema but sinners are assigned A life of hard labor and end up turning their wages over to God's favorites. Do you unaona hii andiko kama uongo uongo, eh? Watch closely maisha ya watu mwakani utaona. Wale wanaoamini mambo ninayosema. Kuna watu wamekuwa assigned, wanapewa hard labor. Wanafanya maana yake wanahenya kulika kwa kiha. Wanahenya, wanafanyaje? Wanahenya. Kwa kuna watu wanahenya, wanahenya, wanafanya kazi wanahenya, wanafanyaje? Wanahenya. Imagine mtu anaamka asubuhi afa anasema wewe mjinga mlokole wewe, kumbe anakutafutia mali. Alafu leo unaomba afe. Hakuna kufa. Ndio maana punguzeni maombi yenu ya watu wafe, wafe waende wapi? Unamuaje kibarua wako? Mwambie mwenzako. Mnyoshe mkono kidole mwenzako, mwambie hey, marufuku kuona mimi nipo hapa. Niko hapa na nimeajiri watu somewhere. Mwambie mwenzako hey, kuna watu wangu wako site. Nataka uwe na imani. Na hii tunachokuhubiri, ulimwengu hawezi kukubali mahubiri yangu haya. Achana nao kwa sababu hao ndio wanatakiwa kuletee. Wewe kubali kwa sababu wewe unatakiwa uletewe. Mwambie mwenzako I'm not jobless. Kuna watu wako site huko busy. Biblia inasema wana hard labor, yani wanafanya kazi kwa kuhenya kulika. Maandiko yanasema siku moja alikuwepo nabii anaitwa Elisha. Na pakawa na njaa, watu wa Mungu wakalia. Wakamwambia Elisha, tunapata wapi chakula? Elisha akamwambia kesho jioni mtapata chakula kwa neno la Bwana. Maandiko yanasema askari mmoja akamdharau Elisha. Akamwambia hata Mungu angefungua madirisha mbinguni haiwezi kutokea. Shida hii inakuja midomo yao. Kama mtu ni tajiri duniani na akachunga mdomo wake, atafaidi mali zake. Ila akianza kuongea kinyume na watu wa Mungu, baba, wanahenya kwa ajili yako. So maandiko yanasema yule askari, yule akida akamwambia Elisha, najua ni nabii lakini umezidi leo. Hakuna chakula. Ni wakati wa ukame na njaa. Unawadanganya watu kwamba kesho chakula kinapatikana. Anasema hata huyo Mungu wako angefungua milango na madirisha hakuna chakula. Imagine. Maandiko yanasema ilitokea jioni chakula kikapatikana. Yule yule kiongozi ndiye akatakiwa awapange watu. Wao wanapokea chakula kwa foreign. Watu wakamzidia nguvu, wakamkanyaga akafa. Likatimia neno la Elisha kwamba utaona lakini hautakula. Na hapa ndio ilianzia kwamba utakula kwa macho. Si unakumbuka Elisha alivyomwambia? Alisema na utaona lakini hautakula. Kwa maana nyingine utakula kwa macho. So let me tell you, watu wasimdhihaki mtu wa Mungu. Kwa sababu vitu ambavyo vimewekwa duniani, kuna vitu vingine unaviona hapa. Utakuja, unajua siku moja utakumbuka naye hubiri. Siku unaambiwa hii kampuni simamia wewe. Alafu mtu anakuambia faida itakayopatikana utangazo utanipa ngapi? Atakuzubaa taka!